Omba Mwenyezi Mungu mkarimu amsamehe makosa yake, amrahamu na amwingize peponi kwa rehema zake. Tutaendelea kuyakumbuka mazuri ambayo ametuachia, lakini pia kuendelea kuyaenzi yote ambayo katika uhai wake na katika nafasi yake ameweza kuacha athari kubwa sana. Alikuwa ni kiongozi mwema, kiongozi mpole, kiongozi mwenye busara na hekima, na aliweza kukabiliana na changamoto ambazo ziliweza kuzikabili taifa hili katika upande wa utatuzi wa migogoro, lakini pia hata tofauti ambazo zilizojitokeza za kiimani. Tunatambua kwamba serikali yetu haina dini, lakini wananchi wana dini. Kwa hiyo kuna wakati ulijitokeza mfarakano na mgongano, lakini aliweza kusimama imara na kutuliza ile hali, na wananchi wakaendelea kubakia katika hali ya upendo, mshikamano na ushirikiano, na amani ikatawala na utulivu kadhalika.
Kwanza nianze kwa kutoa pole kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, familia yenyewe ya marehemu Mzee Mwinyi na Watanzania wote na wasiokuwa Watanzania. Pole kwa msiba uliotokea wa Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kwa kusoma vitabu naweza nikamkumbuka Mzee Mwinyi kwa mambo haya yafuatayo. Moja, Mzee Mwinyi ndiye aliyekuwa rais wakati wa mabadiliko hasa ya kutoka kwenye uchumi wa dola kwenda kwenye uchumi wa soko. Sijui kama naeleweka nikisema hivyo. Wakati wa awamu ya kwanza tulikuwa tunasimamia hasa sera za ujamaa na kujitegemea, yaani kila kitu kinafanywa na serikali. Mambo kama mnayaona sasa hivi ya viwanda kuwa vya watu binafsi hayakuwepo wakati huo. Ilikuwa ukikuta kiwanda kama hivi mnavyoona hapa Manyara Sugar, sijui Minjingu, sijui kiwanda chochote unachokifikiria ni cha serikali. Maduka yote makubwa unayoyaona yalikuwa ni maduka ya serikali. Kwa hiyo wakati wa utawala wa Mzee Mwinyi ndiye aliyeleta soko huria, kwamba sasa sekta binafsi ichukue nafasi yake. Kwamba mtu mwenye uwezo wa kuagiza vitu kutoka nje avilete, mtu mwenye uwezo wa kuanzisha kiwanda chake aanzishe, mwenye uwezo wa kuanzisha hospitali aanzishe. Haya mambo yameanza wakati wa Mzee Mwinyi.
Mzee Mwinyi naye mkumbuka, kwanza Mwenyezi Mungu amuondolee mchanga wa macho, alikuwa ni baba wa imani. Mzee Mwinyi tunamkumbuka kwa hasa, hasa kwa dini yetu ya Kiislamu. Kwanza alikuwa ni mpenda watu na alikuwa ni muhamasishaji katika dini yetu ya Kiislamu. Vile vile namkumbuka marehemu Rais Mwinyi wa awamu ya pili. Enzi ya Mwinyi maisha kweli ilikuwa sio kama haya ya leo. Mimi kama mkazi wa Mbulu, mzaliwa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero Ifakara, nilikuwa ninaweza kutoka Mbulu kwenda kusalimia wazazi wangu, hela ilikuwa inapatikana, lakini kwa kipindi hiki hela imekuwa ni ngumu sana. Na vile vile enzi ya Mwinyi alivyoingia, hata mavazi kwanza nyuma ilikuwa ni shida, lakini alivyoingia Bwana Mwinyi alivyoruhusu habari ya mitumba, kweli hata wale wenye kiwango cha hali ya chini waliweza kununua mitumba yao na waliweza kununua nguo kiurahisi na wakajistiri.